E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya stori ambayo leo imeweza kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na muonekano mpya wa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Muonekano mpya wa mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo, ambapo siku ya jana niliweza kukuletea moja kati ya picha ambayo aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, ambapo alikuwa ameonesha sura yake, lakini kukawa na mabadiliko kwenye mdomo. Kukawa na mabadiliko makubwa kwenye mdomo, jinsi ambavyo mdomo wa Tanasha ulikuwa, watu wakaanza kuzungumzia sana na kufika conclusion kwamba bwana, kumbe alifanya surgery, amefanya surgery, ndio maana mdomo wake unamuona umetuna hivyo kama ambavyo ulivyo mdomo wa Malaika Cute aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, na yeye pia alifanya surgery ya mdomo. Watu wakawa wanasema mdomo wake umekuwa kama ameng'atwa na nyigu, ameng'atwa na nyuki. Naona bwana, so Tanasha Donna Oketch the same pia amefanya surgery ya mdomo na mdomo wake umekuwa kama ameng'atwa na nyigu, kama ameng'atwa na nyuki. Na hapa huyu akaja akasema kwamba kajiharibu kusema na ukweli, hasa ndo nini hivi jamani? Huyu akaja akasema jamani, domo baya. Huyu akaja akasema kwamba kawa kama punda milia. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti kama mwehu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi nini kinaendelea jamani kwa hawa ma celebrity, very disappointing. Anasema dear ladies, hebu jaribu kujipenda mwenyewe jinsi ambavyo ulivyo kuanzia ndani mpaka nje. Anasema jielewe, kwamba jua tu kwamba wewe ni you are the perfect the way you are. Kwamba bwana jikubali vile ambavyo ulivyo kuanzia ndani mpaka nje. Elewa tu kwamba wewe ni moto kwa jinsi ambavyo ulivyo. Yakaja akasema kwamba so disappointing to see this thing. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli huyu mwanamke bwana since atoke kwa Diamond Platnumz, yani amekuwa na mtu wa kufanya masajari, kitu ambacho sio poa. Okay, mpaka sasa ona alianzia kwenye surgery ya kuongeza makalio, la sivyo ona amefika kwenye lips. Anasema anajaribu kweli kweli kutaka kuwa kama mtu fulani, kwa kufanya hivyo I say ana lose focus. Unaona bwana. So huyu hapa anasema toka Tanasha Donna Oketch ametoka kwa Diamond Platnumz ndo amekuwa na hayo mauzauza ya kufanya masajali. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini. Anasema kwamba Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini na yeye pekee ndo ameelewa, ndo ameweza kufaulu assignment. Hasa kwamba she love herself. Yakaza kwamba kabisa, yani mabinti wanajaribu kwa kutojiamini na kujikubali. Yakaja akasema pia kwamba yadi anajaribu kweli kwa kutumia nguvu zake zote kuwa mtu fulani lakini hawezi. Yakaja akasema kwamba surgery is addictive. Ukianza ndo unajikuta kuacha ni issue, tena ukiwa na hela ya kukuwezesha, hata madaktari wanasema. So huyu hapa anasema hata madaktari waga wanasema kwamba surgery ni kama kilevi. Ukishaanza kimoja lazima ujaribu na kingine. Kwa sababu kwamba ni kama tattoo, ukianza na moja utatamani uendelee. Yani hapo kiungo chake atakiona, kila kiungo chake atakiona kibaya, atataka kukirekebisha. Yakaja akasema kabisa surgery ni kama tattoo, ina ibilisi ndani yake. Huyu akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi. Huyu akaja akasema pia kwamba najua wanatumia sindano kukamake it. Sasa kwamba kufanya mpaka aonekana hivyo. Ma celebrity wengi wamefanya sana tu. Sema yeye kachelewa, but all in all amepita kwenye procedure zote, na hata hawa wa kuongeza makalio sio wote wanakatwa, wengine wananyonywa mafuta kutoka tumboni, mapajani na kwenye pati mbalimbali ambayo ina mafuta yananyonywa na kuyadunga makalioni. Sasa kwamba we still call it surgery. Hehehe. Yakaja akasema sasa itakuwaje jamani? Huyu akaja akasema hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba jamani mbona mdomo kama huyu akaja akasema pia kwamba huyu kama haja shauriana na shoga yake Zari sijui. Yakaja akasema pia kwamba yani sasa hivi jamani watu wanahangaika kweli na dunia. Yakaja akasema wewe acha tu ndugu yangu, wanawake tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Kwa sababu kwamba ndo uje mbele hivyo jamani, kama mgongo wa mada. Yakaja akasema pia kwamba sio yeye jamani, na kama ni yeye du aliyemshauri alikuwa anamuonea wivu sana, sasa akafanikisha jambo lake. Ehe, yani kama beberu. Yakaja akasema she is supporting her son NJ in everything. Anasema laugh out loudly I can see. So hii hapa anasema Tanasha Donna Oketch ni kama anamsupport NJ kwenye kila kitu ambacho NJ yuko nacho. NJ ana mdomo mkubwa, so mama yake pia ameamua kufanya mdomo mkubwa. Yakaja akasema weka before and after tuone. Yakaja akasema pia kwamba wakakurudishie mwaya mdomo wako umeharibika ise, au sio yeye? Kwa sababu kwamba huyu ni Tanasha Bonyokwa ama. Yakaja akasema domo kama kalio. Kwa sababu kwamba kwa sasa mwanasheria wangu anaokota mafuriko na vikombe. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu ni stiri, na hiyo kama ni mbaya au mzuri, hivi nilivyo natosheka, alhamdulillah. Yakaja akasema jamani, mimi ninavyoona domo langu kubwa. Yakaja akasema kwamba nikijiposti na kujishaua na lips zangu OG, usinisimange abeg. Anasema kuna watu wanateseka mno kuzipata.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.